Kuna namna, this is the spirit. Kuna namna huwa unakamatwa na hofu wakati wa usiku unapotaka kwenda kupumzisha mwili, hususan unapokuwa uko mwenyewe.
There's a time you're attacked by fear when you want to go and rest when you are alone.
Kweli.
Eh?
Ndiyo.
Kwa nini ndio?
Kwa sababu huwa inanitokea.
Sababu huwa inakutokea. Huwa kuna ghafla huwa inakuja hofu ambayo inakukamata na kuona kwamba hususan ukiwa uko mwenyewe unatamani kama vile kwamba awepo mtu pamoja nawe mahali ambapo unapumzisha mwili.
Fear comes suddenly, especially when you are alone. You wish like someone should be with you while you're resting.
Ni sahihi ninachongea?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini ndio? Kwa nini
Inanitokeaga.
inakutokeaga?
Yeah.
Wow, makofi kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Asante. Inakutokeaga.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Watch out. Adui kuna namna anataka kuleta shida kwenye kifua chako, hususan kwenye matiti, kwa sababu huwa kuna namna ya maumivu ya kifua ambayo sio wakati wote, lakini huwa inakuja inapotea, inakuja inapotea, hususan kwenye upande wa ziwa.
Ndiyo.
Na ni sahihi?
Ndiyo. Ndiyo.
Ni sahihi?
Ndiyo.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Okay, njoo, come. Come, njoo. Hii hofu dada, hii hofu ndio ambayo pia imekuwa ikifanya hata unaweza ukataka labda ukawa unataka kufanya jambo alafu ghafla ukawa unasita, ukasita kwa hivi nikifanya itakuweje? Au nikifanya itakuwa vipi? Imesababisha vitu vingi ushindwe kuvifanya kwa sababu ya kuhofia aidha jambo fulani litatokea.
Ndiyo.
Ni sahihi ninachongea?
Ndiyo.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
I release freedom. You are free in Jesus' mighty name.
Naachilia huru kwa.
Amen.